Nasema nimedata, sina hata la kusema mbele yako. Wanasema nimedata, sina hata la kusema mbele yako. No, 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 yako. Wo, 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 yako. E bwana, mimi naitwa Mad Ice, unaangalia 10 Plus TV na mwanangu Dimateo Zion. Mad Love.
Yes, hi, greetings people. Bana, mambo vipi? Unacheki 10 Plus TV. Of course, leo kwenye Reggae Dose nipo na mwanamuziki legend mkongwe since back in the days. Of course, amefanya ngoma nyingi zimehit kibao hapa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, ngoma kama Baby Girl, Wange na nyingine kibao. So niko naye hapa tume chill out, ni Mad Ice kutoka East Africa. Karibu sana brother.
Asante sana ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi kabisa, ni aje?
Yeah man, niko poa.
Poa kabisa.
Nafurahi tena kupata wakati mwingine wa kukufanyia interview ama reasoning.
Na mimi nafurahi pia kuonana tena na wewe.
Nafurahi sana. Yeah, ni kweli.
Yes.
Najua umefanya interviews nyingi tangu umekuwepo hapa Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa kwanza nataka tu utuambie mimi na watazamaji wangu, kipi kilikusukuma ufanye muziki na sio maybe sanaa nyingine ama kazi nyingine, kwa kifupi?
Nadhani ni mziki upo kwenye damu, so kwa hiyo ni kitu ambacho tuseme niko tangia niko mdogo napenda sana mziki.
Yeah.
Ukikaa na Maza ukiongea naye anakuambia huyu tangia yani anaanza kutambaa tu ile ama kutembea kidogo kidogo, ukiwasha tu redio anaanza kucheza, yaani iwe ni taarifa ya habari ama nini, mimi nipo tu.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo tangia niko mdogo.
Yeah.
Nimekuwa kwenye classroom zile kupenda sana ile nani music and dance and drama. Nyumbani mi ndio nabamiza madumu yote kutengeneza mziki.
Yeah.
All, yani every time ambayo ulikuwa unapata chance ya yani ile gonga desks nini kwa shule ni yani mie inaanzia hapo, so it was just obvious.
Yeah. Vibe inaanzia hapo. Sawa sawa.
Ila wakati niko kwenye miaka kama 13 nadhani 14, wengi walidhani kwamba mi nitakuwa dancer kwa sababu nilikuwa nacheza na all the competitions zinazoweka za watoto nilikuwa naziwin.
Yeah. Oh.
Tukienda huko vijijini, mnaenda sijui kuna harusi kuna nini, sasa huyu Madi ndiye atacheza bwana.
Yeah. Yeah, kabisa.
So watu wengi walishangaa sema ni mwimbaji, tulifikiri atakuwa nani dancer.
Yeah. Ndio. Dancer.
So yeah, but nadhani ile uimbaji ndio nilikuwa napenda zaidi sana sana, na hata kama nakumbuka nilikuwaga darasa la tano kama sijakosea, kuna mwalimu alikuwa hapendi kabisa, yani nikianza kufanya lead na ni zile solo, alikuwa anatuwekea tape unaisikiliza.
Sawa sawa.
Sasa mimi ninachokisikiliza ndio hicho hicho nitaimba. Sasa yule mwalimu yeye alikuwa anakasumba kwamba anasikiliza kile alafu anaambia akianza kuimba naimba tofauti.
Sawa sawa. Yeah.
Sasa akawa anakasirika sana, akaniambia imba, alafu nikianza kuimba ananiambia ah, imba. Sasa nikaa naambia mbona tape inaenda kivingine? Kwa hiyo akaniambia wewe hautokuwa muziki, yani you know nothing about music and you will never be even a musician if you think you know, eh?
Yeah.
So ile ilikuwa naona kama ananiscold kwa sababu anafikiri namwaibisha labda mbele za wengine, so akaamua nifanye yani aanze kuniaibisha tu kama mwanafunzi, yani kila darasa akiingia tu alikuwa anafundisha mathematics, lakini hata kwenye mathematical class alikuwa yani anataka kuonyeshe who is in charge.
Yeah. Yeah.
So mimi nikaa naona anasema, we one day I'm gonna be a singer.
Sawa sawa. Mwalimu wa mathematics.
Yeah.
Sawa sawa. Nataka ushare na sisi experience vile ambavyo uliweza kurekodi wimbo wako wa kwanza, unaingia booth kurekodi, unaandika mashairi. Ilikuwa vipi hiyo experience?
Kwenye nyimbo ambazo nimerekodi, watu wengi sidhani kama hata wanafahamu wimbo wangu wa kwanza kabisa, na sidhani kama wataweza kwa sababu hizo zilikuwa kwenye zile reels zile, eh?
Yeah, nasikumbuka.
Hizo reels zilikuwa ni full channel track, unaenda studio.
Yeah.
Kwa hiyo ukianza kuimba ni mwanzo mpaka mwisho, ukikosea mnarudia tena, eh?
Eh bana.
Na nakumbuka
Bila ufanya one take.
na kama miaka zamani nani kule Radio Tanzania kwa ile studio nilikuwa narekodia wazee sana zamani, ilikuwa ni wana multi track, mnarekodi mwanzo mpaka mkikosea mnarudia.
Yeah. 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 Mwisho.
So na mimi nipata hiyo experience at least for ilikuwa ni four channel track kwa Multimedia Studios pale Mwanza, na yule mzee alikuwa anaitwa Aaron Mikomangwa. Yes, Aaron Mikomangwa ndio alikuwa mwenye hiyo studio.
Yeah.
Na alikuwa ananipenda sana. "We kijana, njoo njoo bwana, sasa nitakupa discount." Kwa hiyo tuna record mimi pale na Nick Dizo.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Tunaenda.
Kabisa.
Wale ambao hawamfahamu Nick Dizo alikuwa ni director wa videos, amekuja kujulikana sana kama director of videos, but pia alikuwa ni producer mzuri sana.
Yeah, no. Ndio.
Siku hizi anaona amepumzika kwenye mambo ya kuproduce, lakini tumeanzia mbali sana mimi na yeye.
Yeah.
So kwa hiyo yeye ndio tulienda pale na jamaa mmoja alikuwaga manager nadhani wa Rosa Ree, John C, kipindi hicho naye ana rap, tunaenda kule.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda hiyo studio Mwanza kule Mwaloni, tunaanza kurekodi sasa.
Yeah. Yeah. Yeah, napajua. Maki nimekulia Mwanza.
Umeona? So kwa hiyo tumeenda pale tunaanza kurekodi multimedia, tunatengeneza, tunajaribu kutengeneza zile tracks nini nini, taratibu tunarekodi na album hiyo ilikuwa sponsored by one of my late brothers, Steve.
Yeah. Yeah.
Yeye ndiye alinipa hela akaniambia nendo, no, alikuwa ni ndugu yangu, kutokea Bukoba, akaniambia, "Bwana, hii nendo rekodi album yako ya kwanza na utakuja kwenye harusi yangu, kwa hiyo inabidi uimbie harusi yangu."
Steve B? Okay. Somebody Steve. Okay. Yeah. Eba. Yeah. Ndio.
So it was a very different feeling kukaa kwenye studio kule kwa record nyimbo za kutosha.
Yeah. Kweli. Ndio.
Ilikuwa ni nani nzuri sana, ukajisikia kwamba na mimi wakiplay pale, wow, mkienda chumba cha pili kule kusikiliza unajisikia, eh?
Yeah. Kweli.
So it was something very different. Na kipindi hicho wasanii tuseme unaosikia kama ilikuwa ni Hard Blasters, unasikiza Mr.
Yeah, nafahamu.
Two, unamsikiliza Star Thomas, ndio hicho kipindi units wao wanakuja rekodi nadhani kwa Master J kipindi hicho, sisi tupo kule tunakimbizana taratibu taratibu, but it was a very unique experience kwa sababu haikuwa ambayo vitu ambavyo tuseme tumeshavizoea hivi vya sasa hivi.
Yeah. Back in the days. Ndio. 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 Yeah.
Na nilivyokuja kurekodi kwenye studios nyingine, mimi nilikuwa nategemea tutaanza na reels.
Yeah.
Ah, sema hapa tunarekodi kwenye kompyuta. So mi bado namshukuru Mungu kwamba nilipata nafasi ya kurekodi kwenye hizo reels.
Sawa sawa.
Yeah.
Mad Ice, wewe ni mwanamuziki, producer, lakini pia mwandishi. Kwenye hivyo vitatu vyote, ni kipi ambacho unakienjoy zaidi kukifanya? Either kuimba, kuandika ama kuproduce. Kipi kinakupa vibe sana yani?
Vyote.
At the same time, lazima kimoja kiwe kiko mbele.
Vyote. No, vyote, yani I just love the process, ile creative process mimi napenda.
Yeah. Yeah, ndio.
So ukinikuta kwamba tumeamua kwamba leo tuko kwenye creative session tunaandika tu, I'm a different guy.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kuwa kwamba you're producer, so ile hiyo nani producer's instinct ina kick in in every aspect. Napoandika wimbo na ufikiriaje utaenda vipi, but also at the end of the day, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekaa kwenye radio, so nasikiliza wimbo kwenye radio, nitausikiliza, nitaupiga kwenye kipindi changu. Je, kama msikilizaji pia najiweka kama msikilizaji, nitasikiliza will I? Yani najigawa sana. So kwa hiyo mi kila process na enjoy kwa sababu nakuwa na multiple personalities kwenye kila stage. Of course ninapopanda stage kuimba, ile ndio tuseme ndio the top, ile ndio top kabisa kwamba I'm a different person, nakuwa mtu mwingine kabisa.
Sawa sawa. Kitu na enjoy. Yeah. Wow. Sounds good.
Ninapokuwa kwenye tunaandika hapo produce, inakuwa ni labda naweza kupita na extreme fulani, lakini napopanda kwenye stage unaona mtu tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Yeah, yani kwa sababu pale inakuwa in my own element, ile ambayo ndio extreme sasa Mad Ice unamwona pale kwenye stage. Naponikuta kwenye production nakuwa sawa, niko very specific, lakini nadhani navienjoy vyote kusema kweli, navienjoy sana.
Sawa sawa. Mara ya kwanza unadondoka Europe, Finland, maisha yalikuwa vipi kwa kifupi kama mwanamuziki?
No, mi nimeenda tu kikazi. So kwa nimetoka hapa nikiwa one of the top artists wa East Africa.
Yeah. Ndio.
Nimefika kule nimekuta kwamba wameandika vitu kuhusu mimi, kuna newspapers ambazo zimeandika, wanajua kuna msanii fulani anakuja kuperform kwenye festival fulani. So kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia nasema, "Oh, okay, so this is Finland, all right. Okay." Nimeenda pale, nimefanya kazi. Na of course unapokuta tamasha kubwa, kipindi kile ndio kama fiesta kubwa, na kuna ukakuta tamasha ambayo linazidi fiesta ukubwa, na ukapewa nafasi ya kupanda stage, na bado kipindi kile ni miaka 20 na ngapi, 24 that time.
Yeah. Yeah. Ilikuwa show gani kama tukumbushe?
Ah, Mimi nimeenda kwenye Ilosaarirock, inaitwa Ilosaarirock. Ni one of the biggest festivals in the world.
Mm. Okay.
Yes. Sasa kipindi hicho nilienda kufanya kazi mimi na Mika Mwamba, tumeenda kwenye hiyo festival ni perform na one of the bands walinialika pia kufanya freestyle nao kwenye the main stages, lakini already nilikuwa nimeshapangiwa kwenye zile stage ambao na introduce yani new something new on the stage.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Nikaenda kufanya mchana. Sasa kwangu ilikuwa ni experience tofauti. It was beautiful na bwana mdogo wa miaka 24 na unawanyanyua wazungu wote pale, this is good, hawakujui labda sio kwamba tu wanafahamu muziki wako, wamekuja tu wakasoma wakaanza, kila mtu akasema, "Okay, let's wait for this."
Mm. Yeah. Ibana, vibe. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So it was a very good thing.
Mm.
So mimi nilifurahia sana, and then nikajua okay, ndoto yangu ya kuona kwamba nakuwa napiga stages za juu naona inaanzia hapa.
Mm. Yeah. Kwenye safari ya maisha na muziki wako, umewahi kuiface ama kupata changamoto zipi ambazo pengine zilikukatisha tamaa katika music? Unaweza ukashare na sisi pia hiyo moment.
Kunikatisha tamaa ni vigumu kwa sababu sifanyi muziki kwa sababu ya mtu.
Mm.
Napoamua kwamba nafanya nasimamisha kwa upendo wangu mimi, ama ile kwamba ni mimi ndio naye nitakuwa niamue kwamba I'm stopping music but not it kwa sababu huyu kanikatisha tamaa kufanya hiki ni.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Tumeona vitu vingi sana vimetokea kwenye sanaa, tumeona kwenye industry nzima, hata ya media, tuseme media na music kama vinavyoendana, unakuta kwamba kuna watu wanaingia kwenye tuseme nini, kwenye industry.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Tuangalie kipindi cha nyuma, kulikuwa kuna matatizo sana miaka kama tuseme 10 ama 15 iliyopita, kulikuwa kuna matatizo sana ya vijana ambao wameingia wadogo ambao wanaingia kwenye industry ya utangazaji, kulikuwa na dharau sana kwa wasanii wengine ambao wamekuwa kwenye rika yetu, yani ilikuwa kama trend yani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna wasanii ambao wao walikuwa inawakwaza sana, wanaumia, wanaongea bwana. Sasa I'm like, dude, wewe you nilikuwa nasema kwamba kila kitu it's on my own terms.
Yeah.
So kwa hiyo you cannot frustrate me. Yani ile hata uniambie sitokupa shows,
Yeah. Haikuumizi hata kidogo.
sitokufanyia sijui kitu gani.
Mm.
That's up to you. Kuna mwingine atakuja asema, "Bwana, mimi namhitaji Mad Ice."
Mm. Mm.
Na wewe kumbuka, you just a small part of my life. Umekuja, mimi kwa sikujui.
True. Yeah.
Umeingia hapo, umeanza kufanya kitu chako. Sasa ukijiona kwamba ndio that's the best way to treat artists, it's okay.
Mm. Sure.
Tunawasubiria wanakuwa hapa, wanashuka, tunaona wanapita.
Yeah. True.
Tunasubiria mwingine anakuja na kielele chake, na yeye anaenda, huyo anapita.
True.
So kwa hiyo ukishaelewa kwamba maisha ni hii, ni up and down, haikusumbui.
Mm. Mm.
Lakini ukifikiria kwamba wewe lazima uwe pale juu all the time, itakusumbua. So kwa hiyo mimi naangalia tu, wewe umekuja unajiona kwamba wewe ndio wewe, that's good for you, congratulations.
Mm. Yeah.
Okay, lakini sasa tunakuangalia una treat vipi sisi au una treat watu wengine wana treat vipi?
True. True.
Okay, so na nikiona kwamba
True. Mm.
mtu ana tabia fulani, naachana nao tu, mimi naenda njia nyingine.
Yeah. Mm.
So kwa hiyo mziki wangu ni mimi mwenyewe labda nijifrustrate.
Yeah. Umefanya shows nyingi sana Afrika na Europe.
Yes.
Nataka kusikia pengine kuna show umewahi kuifanya ambayo haukufurahishwa na maandalizi yake.
Shows nyingi unazikuta kwamba watu hawako perfect wanapoandaa vile vitu.
Mm. Mm.
So kuna ukikaa kwenye kazi zetu kama ni za huku Afrika, kuna uswahili mwingi mara nyingi unaokuwepo, kuna mazoea kwamba huyu jamaa na tunafahamiana.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoweka umetoa demands zako, bado kuna mtu ambaye atajifanya anakujua.
Mm.
"Ah, brother, hii mimi naona hii tu hatujaandaa, hatujaweka hiki."
Mm.
Naambia angalia rider yako, angalia technical na hospitality rider ambao umepewa. Kama hiki na hiki havipo, hatuelewani. So kwa hiyo hizo disappointments zinakuwepo. Siwezi kutaja kwamba ni event gani ama nini, lakini nimeshaona na Ulaya vile vile.
Yeah. Mm.
Ulaya utajikuta kwamba kuna wale ambao watakudharau kwa sababu wanaona ni mweusi. Imeshanitokea at least mara mbili tatu.
Yeah. True.
Wanapokuja mimi wanaonipigia wote mziki ni wazungu wote.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wanapokuja wanafikiri mimi ndio labda ndio sijui mbeba vyombo wao.
Mm.
Kwa hiyo hawataki kuongea na mimi wengine, anakuja anaongea na mpiga gitaa wangu, ndio kila kitu wanakuwa wanaongea nao all the time.
Yeah.
And baadaye wanakuja kugundua kwamba anayeamua hapa ndio Yule mweusi, na wengine inakuwa inawasumbua kidogo.
Inawakata lazima.
Baadaye wanakuja, "Oh, we are so sorry, we didn't know."
Yeah.
You don't need to know anything. You have to respect everybody.
Sure. Sure.
So kwa hizo disappointments unakutana nazo, lakini at the end of the day, kama nilivyokuambia, I really don't care wewe unavyonitreat mimi na nionyesha wewe ni mtu wa aina gani. Una matatizo yako wewe binafsi yanayokusumbua, ndio maana unatreat watu vibaya. Okay? So mimi nani yangu ni kutokuwa so, yani nisitoke kwenye hali ambayo inanifanya nisiweze kufanya kazi yangu. Nabaki either nitakasirika sawa, lakini I will be like nitakuignore still.
Sure.
And then nitawaambia vijana wangu, la fanyeni kila kitu, kama ni sound check kila kitu, I'll be in a hotel.
Sure.
Ama nitatest, nitafanya hapo, namaliza nitest my microphone, naambia okay, jam kidogo nini, na mimi nitakuignore, nitakuweka tu.
Kando.
Nikimaliza nakwambia deal either with my guitarist, that's it.
Yeah. Kweli.
Lakini ni vitu vya kawaida vinakuwepo kule nje, na face mambo ya ubaguzi baguzi, hapa tunakuwa na mazoea zoea.
Yeah. Mad Ice, mziki umebadilika kwa kiasi kubwa sana. Kuna msanii pengine ana wish kuwa kama wewe ama kufuata njia zako, pengine either yuko Tanzania, yupo Uganda, Kampala pale, ama Nairobi Kenya, ama Afrika yote ama dunia kiujumla. Pengine unaweza kutoa ushauri ama kuwapa pengine maneno ambayo yanaweza kuwapatia motisha ama njia za kupita wakawa pengine kama wewe au zaidi yako katika music.
Nadhani kitu cha kwanza kabisa ni kujua wewe unataka nini kama mwanamuziki. Unataka kitu gani? Unataka kuwaserve kina nani kwa muziki wako? Unapogundua unachokitaka na kusaidia zaidi na kuelewa wateja wako ambao wewe unataka kuwahudumia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kingine, kutafuta producer ambaye anakuelewa, anayekutambua wewe, yani uwezo wako, mapungufu yako, ambaye anaelewa na atakusaidia kwenda. Another thing ni kuwa na identity. Kama unataka ukae udumu kwenye sanaa, kuwa na identity. Vijana wengi wanakuja na kushuka, wanakuja kwa sababu wanakuja kwa
Kama wewe ni upaa, kunyoa upaa.
Hiyo ni just only appearance. Hiyo ni appearance. Lakini kwenye muziki wangu utausikia tu, ukisikia tu utajua huyu ni Mad Ice.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani hata nije kivipi utajua tu huyu ni Mad Ice. Sitokuja kwa kukopi eti na mkopi msanii fulani. Nina identity yangu ambayo kwa kila mziki ninaofanya, hata nifanye na wewe, nifanye sijui na msanii gani, nikiingia tu pale mtu anajua huyo ni Mad Ice. Kuna style fulani ambayo nimejitengenezea kwangu.
Njia zako mwenyewe.
Na yani kwa hiyo siwezi kukaa nianze kukukopi copy wewe ukiwa unaimba kivyako au unaona vile, na mimi nianze labda inabidi nifanye no. So kwa hiyo
Utambulisho wa muonekano unamsaidia msanii?
yes, pia appearance yako ni ile ni part of your brand. Ile ni kitu muhimu sana. Mimi saa watu wanakuja, ukiongelea Mad Ice mtu anakuambia yule jamaa mwenye upara. Yule upara ule. Kuna watu wanasema jamaa hajawahi kuwa na nywele tangia awe.
Yeah.
Nywele ninazo na wengi wanafikiri mimi ni upara kabisa kwamba hapa hii sehemu haina nywele.
Yeah. Kweli. Yeah.
No, ni nywele ninazo lakini sipendi.
Sure. Sure.
Okay? Na siku hizi nimeanza kujifunza kuvaa rangi tofauti lakini still black.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mtoto wangu ananiambia, "Daddy, una shirts nyeusi kama sijui ngapi.
Eh bana.
Kwa hiyo nikutolee ipi?" Akiwa kwenye wardrobe.
Do.
Naambia, "Bring me a black shirt." Which one? They all look the same. Naambia angalia texture yake, labda ni silk ama ile ni cotton ama ni linen. So kwa hiyo napenda sana black.
Yeah.
So ni muonekano ambao nimekuwa nao kwamba jamaa anakuwa ni bold alafu anavaa black miaka yote.
Yeah.
But also ile nadhani pia tunavyojicarry, yani ile brand yako umetengenezwa, umekuja kwa mbwembwe, umekuja tu kama mtu easy ama umekuja, inategemea ni kitu gani wewe ambacho unakifuata ama unataka na umelenga nani. Hiyo yote yani kuna vitu vya kuzingatia, lakini wewe kufanya nini, kuwa na kitu unique ambacho unakiuza kwa watu itakusaidia sana.
Yeah.
Acha kwenda na mkumbo kwa sababu hiki ndio kinauza sasa hivi, nitaenda na hicho. The moment you do that, je, kikiisha kwamba sasa hivi hawataki hicho kitu, na wewe unaishia. So au unaanza kuhaha, unatafuta kitu kingine sasa, nini kinauza?
Yeah.
Lakini unapojitengenezea kitu cha kwako itakusaidia. Unapeleka hicho hicho popote, unaboresha, tunazidi kuboresha. Na miaka yote ambayo imekuwepo
Sure.
Nazidi kuboresha tu sanaa yangu. Sina haja tena nianze kukopi mtu na copy fulani. No, naboresha kile ambacho nilianza nacho mwaka 2000, tuseme kuanzia 1998, 98 nimeanza kutengeneza kitu ambacho sasa hivi ndio mtu anakuja kujua, oh, that's nice. Lakini safari ilianzia 98.
Ushawahi fanya kazi na msanii yote, pengine hiyo kazi haikufanikiwa kutoka na uliwish sana hiyo kazi pengine itoke?
Yes, tulifanya kazi na Hardmad Tamara, tulifanya remix ambayo ni tulifanyaga remix.
Tamara, nimefanya na interview wiki chache zimepita nyuma.
Tulifanyia remix hata majuzi tulikutana, akasema hey, studio jamaa sijui ilikuwa kwaje, lakini lazima hiyo ngoma tuirudie.
Yeah. Eh bana, yupo mjini hapa.
Unaona?
Ndio.
And then Zigidi,
Yeah, mshikaji wako.
kuna track hiyo ambayo niliongea hata majuzi kwamba tulifanya track ilikuwa bonge ya track, nimeisimamia kwenye production, alafu baadaye jamaa namwambia nitumie files, anasema oh, sijui mara kompyuta au sijui ni kuna kitu gani. So hata kwa anitumie mimi niende kumalizia kila kitu nifanye mixing na kazi tuiachie.
Yeah. Yeah.
So hizo kazi zilikuwa nzuri sana. Na kazi ya mwisho ambayo nadhani mimi iliniuma sana ni ya mimi na Mzee King Kiki.
Eh bana,
Lakini uzuri vocals kila kitu, alafu na ile video kabisa wakati tupo studio kila kitu kipo.
yeah, marehemu. Ash.
Yeye alikuwa ni big fan wa kazi zangu, mimi sikujua.
Yeah.
Baadaye mkutano ananiambia, wewe mtoto unapenda sana unavyoimba ile wange ile, alikuwa anajua
Yeah. Ndio.
wewe si ndio ule wimbo wako napenda sana.
Yeah, ndio.
Sasa nikawa namwambia baba, mimi nataka kurudia Kitambaa Cheupe, lakini pia ningependa kufanya kitu na wewe.
Ndio.
Tukaenda studio B Brothers, yani B Records, akawa ameandaa, akaniambia Mzee Kiki anakuja leo, anakuja kwa sababu yako. Nikaenda pale, alivyosikiza Sina, kuna wimbo ambao ninao unaitwa Sina, aliniambia sitaki kurudia kitu chochote, mimi nataka kuimba kama wewe ulivyoimba, sitaki eti nianze kuandika upya, no.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yale maneno machache ambayo wewe unaimba yana maana sana, nataka kurudia kufanya hivyo kwa mwanangu, kama ni sawa. Nikamwambia yes baba.
Yeah.
So tulirekodi ile na ni jana niongea na mkurugenzi wa B Records, nikamwambia ndugu yangu, nahitaji hizo files zote ili niweze kutoa hiyo kazi at the end of the day, watu wajue kitu ambacho nilikifanya na kwa nini kwa namuongelea sana, yani mazuri mzee, na kwa heshima ya mzee, kwa sababu mimi aliniheshimisha kusema kwamba kalamu yangu yani hagusi chochote, yani anasema inatosha vile vile.
Wow. Yeah. Ni kweli kabisa. Na kwa heshima ya mzee pia. Kweli kabisa. Yeah.
So hizo ndio kazi ambazo na regret kwamba hazikutoka mwisho, lakini at least ya mzee Kiki najua itatoka tu.
Sasa hivi kuna wadogo zako wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Namzungumzia mtu kama Alikiba, Diamond, Harmonize, Marioo. Pengine sio mbaya pia ukawapa neno, sababu kwa East Africa pengine ndio wako pale on top wanakimbiza, kwa sababu kidogo muziki umebadilika. Ushauri kwa wadogo zako hao.
Mimi nadhani la kusema mara nyingi huwa sina, na kitu ambacho napenda kuambia ni umoja. Umoja ndio unakosekana kwenye sanaa yetu, wanakuwa wanang'atana kila wakati,
Timu fulani, timu fulani.
miti fulani nini fulani. Kwa hiyo yani tulikuwa nazo, lakini sasa hivi imekuwa kero, imekuwa kero sasa.
Kitambo hiyo kitu ilikuwa haipo.
Na wasanii wanashindwa kuelewa kwamba mnapojiweka hivyo mnatengana, ni biashara mnaluzi.
Unadhani hiyo ina push ama inashusha tasnia?
Na inaishusha kwa sababu mnakuwa na mtu mmoja labda hao ndio wanaenda nao sijui ni nini, na inakuja ina affect kwenye hata kwenye media unaangalia kwamba kuna watu ambao wamefanya team fulani, meeting fulani, okay? Lakini tunapokuwa tuna tamasha pale ambalo ni la wasanii wote, wasanii wanne tuseme leo, kusema Kiba, Diamond na Harmonize wanafanya tamasha, kwa hilo tamasha, Lakini tunapenda, tuna ule ubinafsi, sijui tunapenda huyu anafanya huyu anataka naye cha kwake huyu, tunashindwa kuelewa kwa nini maendeleo yetu yanakuwa ni madogo.
Yeah. Harmonize. Kabisa.
Angalia wenzetu hawa nje wanafanya hivyo vitu, hayo mambo wanajitahidi sana.
Hata Nigeria pia hawana hiyo kitu.
Nigerians wanatupita kwa sababu wana umoja fulani, wanakuwa na vitu vyao lakini hapo fika kwamba umoja unahitajika tufanye kitu fulani, watafanya. So kwa hiyo umoja unahitajika sana sana sana, lakini kitu kingine ni kuangalia pia utamaduni wetu, tusiutupe, kwa sababu naona sasa hivi vijana wameshajifanya wakishakuwa juu kwamba sisi tutafanya kitu chochote ambacho kinakiuka hata maadili yetu.
Yeah. Ndio.
Si wafundishi kufanya kazi, lakini watakuwa wajiangalie sana, kwa sababu wanajisahau.
Bado kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni Mwafrika, kwa hiyo unahitaji kukumbuka hilo unapokuwa unatengeneza kazi zako, unapokuwa unatoa kazi zako, sio mpaka BASATA kupigia kelele.
Yeah.
Okay? Hilo.
Kwa kumalizia brother Mad Ice, kule Finland una sema ni kampuni ama taasisi uko pia na jamaa zako kule, mnafanya project mbalimbali. Kwa uchache pia unaweza kuzungumzia mambo ambayo mnafanya kule wewe na wenzako.
Mimi nimekuwa na team ambayo tuna ni Afro Sunday Crew, ama tulikuwa tunaitwa the Boomshakalaka Crew.
Yeah.
Boomshakalaka ndio ilikuwa show yetu ya kwenye radio kwa zaidi ya miaka 10, ila mimi nilikuwa kwenye ile show kwa takriban miaka 9, na ile ndio sasa imezaa Afro Sunday. Afro Sunday ambayo imerun sasa hivi kwa miaka 13, almost 14. Na hiyo ndio one of the biggest, tuseme ndio the biggest Afro club kwa Finland. Unaona? Ndio imekuwa the biggest Afro club ambayo tunaleta, tuna promote muziki wa Kiafrika, especially tuna promote muziki wetu wa East Africa, tuseme na nchi nyingine, as long as ule muziki kwamba uko kwenye charts push, ambao tukiona kazi ni nzuri tunaipush.
Yeah.
Na tumekuwa tuna host at least every summer tunaleta msanii mkubwa na kuja na perform. So hiyo ni one of the projects ambazo nimekuwa nikifanya as a promoter tuseme and a host. Unaona? Radio nilifanya miaka ya nyuma, nimeacha ile kabla ya COVID, tuseme COVID pale 2019 ndio tukawa tumeacha mazima kufanya ile radio, tuka concentrate kwenye kupush Afro Sunday.
Yeah. Yeah.
Ehe, so ukiachana na hivyo mimi ni director pia.
Bana.
Okay, mimi ni director na editor mzuri sana kwenye mambo ya masuala ya visuals.
Sawa sawa.
So na hiyo nimesoma. Okay. Nilikuwa nafanya for fun, lakini ikabidi nisome kidogo just kuangalia.
Ushatoa kazi yote ambayo umefanya kwa kudirect?
Zipo.
Unaweza pia kutuelekeza tukaitafuta tukaiona mitandaoni.
Zipo, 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 nitakuonyesha.
Sawa sawa.
So ambazo lakini nadhani kuna kipindi ambacho niliamua kupumzika kwa sababu unajikuta hauwezi kuwa a jack of all, wewe unafanya hiki lakini kwa sababu nisema lengo langu ilikuwa ni kwamba au sio, ilikuwa ni mpaka sasa hivi nataka kuwa nafanya mostly documentary films, especially za kwetu za Afrika, kwa vitu ambavyo vimekuwepo.
Yeah, wezi.
Stori zetu tunatakiwa tuwe tunaziongelea sisi wenyewe. Tuache wazungu kuwa wanakuja ama ma foreigners wengi wanakuja, especially weupe wanakuja kuelezea ya kwetu. Si mbaya kwa sababu wengi wamejitahidi, wana upendo, lakini kuna pia misrepresentation ya facts za Afrika. Na mimi hicho kitu inaniuma. Ukikaa unaangalia unasema ukija kufanya uchunguzi hii haikuwa hivyo. Na ndio narration ambayo wanaiuza nje na kila sehemu dunia inazidi kutuona sisi ni watu ambao tuna akili duni, tulikuwa yani tupo tu na maisha duni. Tuna sijui nini, yani wanatuona kama bado tuko, lakini ile inatokana na ile picha ambayo inatolewa. Mtu anakuja anafanya film hapa ama documentary anaenda na sasa. Mimi lengo langu ni kwa kubadilisha kwamba nije nijue Mkwawa ni nani, what was his contribution.
Yeah.
Nikisema nifanye documentary kuhusu Mzee Nyerere, sio kwamba hawajafanya, kuna watu ambao hawajafanya, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunatakiwa tufanye na watoto wetu waanze kujifunza wa East Africa. Watoto wa Kiafrika wajue kwamba this is African history. Na mimi napenda sana history. So kwa hiyo kila siku kuna vitu ambavyo najifunza na nataka kwenda kwenye documentary side of it.
Yeah.
Music videos naweza kufanya, lakini ilibidi kwa sababu naona anasema no, I have boys ambao wanafanya hizo kazi.
Yeah.
Ufanye hivyo, mimi acha nibaki katikati ambapo nataka niendelee kufanya hizo documentary films, na nikikuta script ambayo ni nzuri, kama ni short film ama full film, tunaweza na full feature film naweza kufanya.
Sawa sawa. Yeah. Yeah, man.
Yeah.
Kwa kumalizia, natamani wasikilizaji wangu pia pale na watazamaji wa 10 Plus TV Reggae Dose tuizungumzie Baby Girl video kwa uchache. Yeah, man.
Yeah, Baby Girl video tumerudia kwa sababu tulitaka kudumisha ile kazi kwa sababu ilikuwa tayari imeshachoka kwenye, ukiangalia kwenye runinga ilikuwa imechoka.
Yeah.
So ndio maana tukaamua tuirudie. Na pia kitu kingine kwamba kuitambulisha kwa majenzi, kuwatambulisha kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Mad Ice na bado yupo, na hii ndio ilikuwa mojawapo.
Yeah. Mashabiki wapya.
Sasa kupata na nashukuru Mungu tumefanikisha, inatembea na tumefanikisha hilo.
Hey, inatembea sana.
Alafu kingine ni marking 25 years of Mad Ice ambayo ni mwaka kesho.
Yeah.
So ilikuwa ndio hiyo kwanza kufanya introductions. Kwa hiyo tuna nyimbo ambazo tutakuwa tuna introduce na kazi mpya of course inakuja very soon, lakini hapa ni tunafanya introduction na kazi ya nyuma, introduction, introduction, ili kuwaambia jamani, this is Mad Ice and this is what he did, hivi vitu kama hivyo.
Wow. Kuliconnect. Sawa.
Tunakufuata vipi kwenye social media kwa kumalizia?
Social media tuna, yani kwamba unatafuta Mad Ice Official Instagram, Mad Ice Official TikTok, Mad Ice Official kwenye YouTube na www.madicemusic.com.
Yeah.
Unanipata vizuri.
Naomba kwa heshima ya watazamaji wangu tupe kionjo cha Baby Girl angalau kidogo.
Kila kitu nachofanya unaona hakifai, baby girl. Mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl, you driving me crazy. Nifanye kitu gani huelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani huelewe? Nifanye jambo gani uridhike?
Yeah man. I'm out. Asante sana.